Sana.
Kweli leo Sautil Wardi zinafanya kazi, manake salamu imeitikiwa vizuri, sio huku tu, hata na huku, mashallah. Na hata watoto wetu leo wamependeza. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila tu ningependa niwakumbushe hadhira iliyohudhuria hapa ya kuwa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kama mdau wa maendeleo katika jamii, ikiwemo kazi za vijana kama hawa walioamua kujiajiri kwa upande huu wa kaswida. Sisi kama Benki ya Watu wa Zanzibar tupo pamoja nao na wengine ambao wapo katika harakati mbalimbali za maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Jana nilikumbusha ya kuwa tunazo akaunti za kuanzia watoto wadogo mpaka za wafanyakazi na za makampuni au vikundi vilivyosajiliwa kama vikundi hivi vya kaswida na vikundi vingine. Na si hayo tu, Benki ya Watu wa Zanzibar katika kufikiria swala la maendeleo ya nchi yetu, tunayo benki ya Kiislamu ambayo miongoni mwa huduma inazotoa pia ni kuweza kuisaidia jamii kiuchumi. Mtakumbuka mwaka mmoja na nusu uliopita tulizindua huduma inaitwa wakfu wa sarafu ama cash wakfu, ama kwa lugha ya wenyewe wanaita wakfu nukud. Tunajua wengi wetu tuna mawazo kwamba wakfu mtu ataacha aidha ardhi ama jengo ambalo litatumika kwa maslahi ya jamii. Lakini tukiangalia kihalisia, sio wote tuna uwezo wa kumiliki ardhi ama jengo ambalo tutaliacha kama sadaka jaria yetu. Lakini ukiangalia unaweza kukuta labda kwa siku katika matumizi yako kuna shilingi 500 inayobaki haina kazi au haina matumizi kwa siku ile. Tukitazama television hivi sasa, kila siku utaona unaambiwa kwa 500 yako unaweza kubeti ukapata pesa nyingi, si ndio jamani? Kwa akili ya kawaida utaona nikibeti mbona ninapata pesa nyingi. Lakini ukumbuke hapo hapo kwa unamkera Mola wako kwamba umeenda kucheza kamari. Lakini 500 hii unaweza ukaiweka. Tuna visanduku tumeviweka katika matawi yetu kwa ajili ya mtu anayejisikia kuchangia hiyo cash wakfu, ambapo mimi na wewe zile 500 ama 1000 tunazochangia, ukichanganya na faida benki, sehemu ya faida benki inayopata inaweka katika fungu lile ambayo inakwenda kutumika katika huduma za kijamii kama elimu, afya, barabara, maji na miundombinu mingine ambayo inanufaisha jamii kwa ujumla. Kwa hivyo wewe pamoja na benki ya PBZ mtakuwa ni sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kuona umuhimu wa jamii ikaanzisha huduma hiyo ya cash wakfu ambayo ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni benki yenyewe inaweka sehemu katika faida yake, inaingiza katika mfuko huu kuweza kusaidia jamii. Hivi sasa kwa wenzetu, kama mmebahatika kupita Mnazi Mmoja, kitengo cha magonjwa ya figo, utaona kuna mlima wa vitanda vimewekwa pale, vimeandikwa donated by PBZ. Hivi vimetokana na mfuko huu. Kwa hivyo tutaona ni jinsi gani benki ya Kiislamu ya PBZ inavyonufaisha jamii kupitia kwako wewe mwananchi. Na si hapo tu, hata udhamini wa shughuli kama hizi ambazo leo hii watoto wetu wangekuwa wamekusanyika kwenye mapolo huko wakicheza nyimbo hizo mnazozijua huko, vijana wananitizama, sijui shuga sukari wangekuwa wanacheza huko, sidhani kama wangekuwa wamepata faida. Tofauti na hapa, wanasikiliza kaswida, wanaburudisha nafsi zao, na hapo hapo wanapata nasaha ndani ya kaswida hizo.
Ambazo Benki ya Watu wa Zanzibar inajitolea kufadhili huduma kama hizi ili kuisaidia jamii yetu, si kuisaidia tu kiuchumi bali hata kijamii. Tukitizama watoto wadogo saa hizi hapa, kila mzee alokuja na mwanae hana hofu kwamba mwanae atapotea. Lakini huko kwengine saa hizi kila mmoja roho mkononi, kamshika huyu kamzuia yule ili mradi asimpotee. Lakini hapa tunaburudika, tunaelimika na mazingira ni salama. Hakuna hapa itapotokea vurugu kwamba watu wamekanyagana, watoto wameumia. Kwa hivyo Benki ya Watu wa Zanzibar inapochangia, inaposaidia huduma kama hizi, ina lengo la kuisaidia jamii ambayo kama tunavyoona watoto hawa wanatakiwa kujengewa uelewa wa kwamba wanahitaji kutafuta kipato chao cha halali, na katika sehemu ya kipato chao waweze kujiwekea akiba kwa ajili ya matumizi mengine na maendeleo yao binafsi. Lakini kama tujuavyo, pesa ukiiweka ndani, uwezekano wa kupotea thamani ya ile fedha ni kubwa kwa namna nyingi, ikiwemo kuharibika. Kuna wengi wameweka fedha mchagoni zikageuka vipande vya noti ambavyo havimsaidii tena yeye, aidha kwa kuingia maji, unyevu ama vikaliwa na wadudu. Lakini ukiweka PBZ manake ipo sehemu salama. Na mtoto huyu uliomfungulia akaunti leo ukamwekea akiba, anajengeka akilini mwake kwamba sio kila ninachokipata nitumie, lazima niwe na sehemu ambayo ninaiweka kama akiba kwa kunisaidia mimi mwenyewe kwa maendeleo yangu. Hili ni jambo pia litakalosaidia huyu kijana anayewekewa akiba leo kujijengea utaratibu wa kuwa na akiba na kujijengea kwamba nikishakuwa na akiba ninaitumia vipi, ambapo anaweza kuwekeza katika shughuli mbalimbali za kiuchumi zikamkwamua, na katika uwekezaji huo huo anaweza kuja baadaye kama mfanyabiashara akanufaika na huduma za uwezeshaji zinazopatikana Benki ya Watu wa Zanzibar, akaweza kukuza biashara yake ama uwekezaji wake. Mwisho kabisa nikumbushe, Benki ya Watu wa Zanzibar kama benki nyingine, tunapenda kuhakikisha mwananchi wetu ama mteja unatembea kifua mbele kwa kujiamini kwamba una benki ya uhakika. Zamani ilikuwa tumezoea watu wanakaa foleni benki muda mwingi wakisubiria huduma, lakini hivi sasa tumewasogezea huduma karibu zaidi. Kwanza tumekuleteni mobile banking ambayo unaweza kuhamisha fedha kwenda mitandao ya simu, au unaweza kutoa fedha hizo hizo kupitia mobile banking kwa wakala wetu waliopo mitaani. Vile vile tunazo ATM, na kwa Zanzibar ni PBZ ndiyo benki yenye ATM kila mkoa wa Zanzibar unaojua. Na hivi sasa tunakaribia kuwa na ATM katika kila wilaya. Na kama haitoshi, tunao mawakala ambao wapo mitaani, huenda jirani na nyumba zetu, jirani na ofisi zetu, jirani na kazi zetu. Kwa hivyo hatuna haja ya kuwa na mawazo kwamba mlango wa benki unafungwa saa 9:30 ama saa 10 niwahi benki nikatoe fedha. Wakala anafunga wengine mpaka saa 4, saa 6 usiku. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Vile vile katika kuufikiria ulimwengu wa kiteknolojia, Benki ya Watu wa Zanzibar hivi sasa ina huduma za Visa ambazo tunajua hivi sasa manunuzi mengi yanafanyika mitandaoni ambayo alikuwa anakulazimu kuja kufanya malipo benki ili ukamilishe yale malipo ya mtandaoni. Lakini kupitia kadi ya Visa ya PBZ, maanake unaweza kukamilisha huduma hizo papo hapo ulipo, iwe ni nyumbani kwako, mtaani ama ofisini kwako. Kwa hivyo ndugu Mzanzibari, huna haja ya kuwa na hofu kwamba ninapotaka huduma za kibenki nifikirie nani. Moja kwa moja tufikirie PBZ, benki ya watu, chaguo la watu kwa mustakbali na maendeleo ya Zanzibar na Mzanzibari kwa ujumla. Kwa nukta hii naomba niishie hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak.
Kuhudhuria.
Muhisi muko nyumbani,